Kiswa swadu. Kiswa swadu.
Oh.
Au mpaka nikuite mke wangu. Samahani, please wait.
Yaani wewe.
Sio, yani wewe. Unajua bwana, saa nyingine hebu shuka kidogo tu au kisa ufupi. Sikiza mke wangu. Mimi mpaka sasa hivi hapa sielewi. Ukisikia hapa mjini shule, mjini shule, mke wangu. Mimi bwana, nikwambie tu kweli mke wangu. Juzi nimeenda Kariakoo. Nilipofika Kariakoo, nimepigwa, nimeibiwa, nimetapeliwa kama sina akili nzuri. Wakati mimi Kapipi najitambua. Sasa nikasemaje? Kwa sababu wamenipiga hivi na mimi nikalipize kisasi kwa wengine. Hapa nina dili jipya mke wangu. Ili tukapige kuku, tukale kuku.
Nipe hilo dili, mimi maisha magumu siyawezi kabisa.
Wewe ujue sikutukane mke wangu. Una kasura fulani kama mvuto mvuto. Yaani mganga kienyeji, sio nzuri. Mganga wa kienyeji una nyota ya kiuganga wa kienyeji. Kila nikilala nikiamka naota nashangaa, oh mke wangu sio unaloga, unawanga, una nini? Nasema oh mke wangu kweli sio mchawi huyu.
Mimi mchawi.
Ah, sijasema mchawi, inawezekana una nyota ya kiganga, hujui. Unasemaje baby? Umeona bwana? Kwa hiyo bwana nikasemaje, bora tafute mchongo nije nilipize kisasi. Mke wangu jamani anatoa dawa. Mke wangu bwana, kumbe huku tunapiga nini? Mange macho. Au unasemaje mke wangu?
Ah, nishakuelewa. Yaani Mission Town mambo ile ya kujiongeza tupate kula.
Mwisho. Si nimepigwa kali yako?
Kwa hiyo tunalipiza.
Nalipiza.
Sawa, mimi sina tatizo. Mimi mwenzako sina shida.
Au
Sasa nikatae afu nakula nini?
funga mlango tuondoke. Tena hivyo hivyo.
Ah, sawa.
Sasa je, mke mipango. Inawezekana mke kama vuvuzela. Twende.
Ah, tuondoke.
Sasa je, mambo ndo hayo. Mkiswaswadu wangu bwe.
Yaani mimi nashangaa sana dunia hii. Najishangaa na mimi mwenyewe pia. Yaani nuksi moja kwa moja, nuksi zimenivaa nuksi. Yaani mikosi kwa kwenda mbele. Yaani ukipata shilingi 20,000 kwa siku ndo basi tena hiyo. Hata sielewi. Sijui uchumi umeshuka kwa binadamu mmoja mmoja, Mtanzania mmoja mmoja, ama mikosi. Yaani 20,000. Ukikamata 20,000 huipati tena ndani ya wiki mbili, wiki tatu. Haki ya Mungu. Nikijiangalia mwenye bonge la handsome boy.
Mzee, heshima yako.
Mama, jambo kijana.
Sijambo.
Ndio.
Mzee, samani dakika moja tu.
Unaniita?
Njoo kidogo. Samani kidogo, dakika moja tu.
Sasa mwenye shida si umfuata mganga?
Baba. Mzee, nina jambo amazing, si unaona njoo.
Kweli sikatae kuitwa. Kweli sikatae kuitwa nikatae neno.
Wewe umeona?
Ngoja nije. Mama huyu. Atakuwa daktari ama nani?
Sasa baba, samani kidogo.
Ndio.
Njoo kidogo hapa.
Wapi tena?
Hapa.
Ah, confidential issue.
Dakika moja. Confidential issue.
Mama daktari. Ah, okay sawa. Ndio baba umeniita sawa. Kwanza samahani.
Sasa baba, hamna shida.
Huyu mama daktari.
Sio daktari, ni witch doctor.
Ah, okay.
Anabariki nyota, vitu, mganga kienyeji, vitu mbalimbali kama unavyomuona.
Ah, ni mganga kienyeji. Sawa sawa.
Kwa kama una neno na shida yoyote nini, karibu akusaidie mzee.
Ah, sawa.
Mzee, hebu nione mkono wako mara moja. Yaani mzee wangu una nyota nzuri, una nyota kali.
Ndio.
Hii ni nyota ya bomu hii.
Acha bwana.
Hii nyota ya bomu, yani hii kitu kikifumuka pesa unapata, unang'aa na kila sehemu unaonekana mzee wangu.
Ndio.
Sasa mzee wangu unapata shida wakati una nyota nzuri na mafanikio mazuri.
Ah, okay.
Unamwona huyu kijana?
Ndio.
Huyu kijana hivi unavyomuona kafanikiwa kila kitu mimi. Kwa hiyo usijali mzee wangu.
Ah. Oh, sawa. Kwa hiyo hapo ndio maana mimi nilikuwa nawaza hapa, nilikuwa najifikiria nikasema, hii mikosi ama uchumi umeshuka kwa mmoja mmoja. Unaona bwana, kumbe nyota yangu imekuwa hivi.
Basi mzee usijali. Mimi ndo Dr. Kiswaswadu.
Okay.
Nitakushughulikia, utapona na utaniletea wateja mwenyewe utashangaa.
Acha bwana wewe.
Ndio nakwambia.
Ndio.
Nilijua tu. Nilijua. Tatizo lako wewe ni dogo. Hili ndio nilijua tatizo ni hili. Wewe mzee tatizo lako moja, ukidondosha kitu haukiachi unakiokota. Ndio tatizo lako.
Ni kweli, ni kweli mimi mpaka tonge la ugali.
Unaona?
Likianguka mimi naokota nakula.
Yaani baba, hilo ndo kosa tena kubwa, kwa sababu kile kitu unachokiokota chini ukakirudisha sawa na umeokota kinyesi chako na kukila.
Ehe. Ndo ulichokuwa unafeli wewe.
Kweli mikosi. Kwa hiyo
Hapo tu ulikuwa unakosea wewe. Hapo mfukoni mwako kwa haraka haraka una kitu gani ambacho kabla sijakuambia mtu ukasema mganga sijui nini nini nini.
10,000 nayo.
Maki ameanza dau zuri. Yaani 10,000. Mfanye hivi mzee wangu. Tupa.
Dondosha chini.
Dondosha chini.
Ni 10,000.
Ehe.
10,000.
Huyu amepona.
Alafu
Alijua masiala amepona, nimemsaidia kwa sasa hivi yuko vizuri kabisa.
unadondosha nini? Dondosha mimi.
Wewe mwenyewe, wewe mwenyewe.
Yaani bahati mbaya kidondosha tu nisiokote.
Ehe, useme mganga sijui nini nini, dondosha. Ehe, hauna nyingine?
Hauna nyingine?
Nyingine ipo, lakini sasa ndio hiyo ya akiba, 10,000 moja ya akiba tu hiyo.
Ipo. Yeah.
Toa.
Dondosha.
Dondosha. Dondosha.
Nidondoshe.
Mafanikio mzee wangu hayaji kirahisi.
Hayaji hivi hivi.
Ukitaka kitu toa kitu upate kitu.
Upate kitu.
Namna hiyo. Simu.
Simu, dondosha simu.
Na simu nani? Wewe mfano lakini.
Toa kitu upate kitu.
Kitu ni mfano.
Huu ni mfano. Toa. Weka.
Weka weka weka. Safi.
Safi kabisa mzee.
Sasa mzee, ukikuta kinyesi okota. Ukikuta pesa iache, matatizo yako yatakurudia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na hapa transit usiangalie popote pale, kushoto kulia nyuma, usiangalie mbele kwa mbele.
Nyosha. Nyosha.
Nyosha,
Inanyosha.
Wewe nyosha.
nyosha, nyosha, nyosha.
Nyosha, usiangalie nyuma na mtu akikuita usigeuke.
Sawa.
Baby, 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 limetiki hilo.
Mwenzangu.
Baba, limetiki mama.
Nakwambia hapa sasa mbona maisha marahisi hivi mjini hapa?
We, tunakula pilau. Sikiliza sasa. Hebu kwanza lete mazingira. Lete kwanza.
Unataka kuanza kwa tamaa. Hiyo tamaa.
Nakupa introduction ilivyo. Yaani people quiet and you are selected for you. Exactly. Yes. Where you the money? Sasa sikiliza, mimi ndo nikupa mchongo. Maana mchongo huu. Huu mchongo mama, hakuna mchongo kama huu. Hapa hii 10,000 nenda kachange, chukua shilingi 5,000.
Wewe unachekesha. Eti 10,000 kachenye ulimba. Kasema nani? Yaani issue yote uliyoifanya pale, mimi ndo doctor, mimi ndo ile hela bidi unigee nikanunue dawa.
Mama wewe, si umekaa na dokta wako, lakini mimi nimekaa na njia yangu.
Bila mimi sasa kumwambia 1 2 3 wewe ungepataje hiyo hela? Wewe ungepataje? Mimi unige 5,000 simu 20,000, mimi unige 5,000 sikubali, sikubali, sikubali.
Mko chini ya ulinzi. Nimejifanya nyinyi wataalamu. Eti ukigusha kitu chini usiokote. Yaani nipeni vitu vyangu. Mpaka wakubwa nyinyi. Acha unione kwanza. Alafu mama mtu mzima kumbe mwizi wewe. Wewe unaibia mpaka wanaume kwenye Samsung mwewe wewe. Mkome tabia zenu. Paka. Au! Zifu, zifu, zifu. Pumbavu nini? Mni muibie nani?
Mtaka vyote kwa pupa, wakosa vyote kwa pupa.
Mama yangu, mbona ningekupata 10,000?